Sana kupitia DSS TV na kuna zungumzia TV online ambayo inafanya vizuri sana, umeona bana. Lakini kumbuka kwamba kupitia DSS utapata nafasi nzuri sana kuweza kufahamu habari nyingi tu ambazo zimechukua nafasi kubwa, alikadhalika pia matukio ya hapa na pale ambayo yameweza kuextend na vitu kama zile pale. Ushaona bana. Siku ya leo naweza nikasema kuna mimi naitwa Master of the Synchronizer, unaweza kaniita Uncle C, na unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo tumekuandalia kupitia DSS TV. Ushaona bana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba niko na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kupitia mziki wa kizazi kipya alimaarufu kama Bongo Flava, ambaye atapata nafasi nzuri sana kuweza kujitambulisha kwamba anaitwa nani na vitu kama zile pale. Bana, mambo vipi?
E bwana, fresh yes.
Naona kama kawa.
Kama kawa.
Bana, labda kwa wale wote ambao kwa mara ya kwanza na kutazama kupitia DSS TV, labda unaitwa nani hivi?
Mimi naitwa Jozline Palama, mkali wao, ukipenda unaweza kuniita bonge la moto.
Bana, wewe ni msanii kutoka mkoa gani labda hapa nchini Tanzania?
Ni msanii kutoka Morogoro.
Morogoro ni.
Yeah.
Bana, kutoka Morogoro mpaka Tunduma, labda kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uweze kufika mahali hapa?
Huko nimekuja kwa sababu director wangu aliniambia bwana, njoo tufanye kazi huku, kuna location nzuri, tunaweza tukafanya kitu kizuri. So ndo maana ndo nimekuja huku, nimekuja kufanya kitu kama hiko.
Okay, haina noma sana. Lakini kumbuka pia kupitia DSS TV kama ulivyoweza kumsikiliza na kumtazama pia, anasema anaitwa Jozline. Umeona bana, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka pale Morogoro. Ushaona bana. Sasa leo Jozline, kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanataka kufahamu kutoka kwako kuhusiana na maisha yote, kuhusiana na mziki wa kizazi kipya. Yaani hususa ni mziki ambao unaofanya. Labda ni aina gani ya mziki ambao pia unaofanya?
Nafanya aina nyingi sana za mziki. R&B nafanya mziki kama zuku, nafanya mziki danso. So staili nyingi nafanya staili nyingi sana.
Okay, haina noma sana. Na labda tukijaribu kuzungumzia kuhusiana na nyakati ambazo uliweza kuanza mziki, labda ilikuwa ni kipindi gani, labda mwaka gani, labda na msanii gani ambaye kidogo aliweza kukuvutia mpaka ukaingia kwenye game ya mziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania?
Mziki nimeanza mwaka 2000 kama na 7 hivi.
Okay.
Yeah, 2007 nimeanza mziki.
Wakati huo ni msanii gani ambaye alikuvutia nyakati zile?
Wakati huo Bey9 alikuwa ananivutia sana, ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza sana muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Okay, haina noma sana. Na labda changamoto ambazo mnakumbana nazo wasanii kutoka nyakati hizo mpaka sasa hivi, na ukiangalia sasa hizi mziki naweza nikasema kwamba umebadilika sana. Labda changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kama wasanii?
Changamoto ambazo tunakumbana nazo kama wasanii ni changamoto ambazo mimi naweza nikafanya nyimbo yangu, labda audio, sina uwezo wa kufanya video, na sasa hivi video ndo zina push sana mziki. Yeah, sasa mimi nikiwa na audio hapo hapo pia na audio, lakini unakuta mtu mwingine au kwa mfano nikawa sijui pa kuipeleka wapi hiyo audio yangu ninayo na maredio yapo nini, lakini da unakuta unavopeleka pale nyimbo, bwana mdogo wangu fresh, nyimbo yako kali, lakini toa pesa kiasi fulani, na unakuta kiasi ambacho nakutajia na kiasi ambacho umerekodia ile ngoma ni tofauti kabisa na kiasi ambacho wewe una. Ndio changamoto ambazo tunapata kama hizo.
Okay, na nilijaribu kuzungumza na moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwamba aliweza kusema kwamba changamoto kubwa ambayo nakumbana naye sasa hivi ni kwamba mziki umeshakuwa na timu. Ushaona bana eh? Yaani ninavyokuwa nasema timu, watu wengi wamesha claim kwamba labda kuna wasanii yani tuseme wasanii wawili tu hapa nchini Tanzania ambao wanafahamika. Labda nyinyi kama wasanii ambao ni upcoming artist, labda hii mnaichukuliaje kwamba watu kushabikia mziki ambao wanafanya wasanii wawili tofauti? Labda nyinyi kama wasanii upcoming mnachukuliaje swala hili?
Ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu ambacho kinatufanya hata sisi tuongeze juhudi, tufike kwenye level ambao watu wapo ambao tayari zimekuwa tayari kama timu. Lakini kingine wanavyosema kwamba kuna aina ya mziki ambao sasa hivi inatakiwa ufanye ndio labda unaweza ukasogea. Mimi na imani hapo ndo nakosea. Kwa sababu kwa mimi ninavyojua mziki hisia ujue. Na hisia zangu mimi nikiwakilisha kwa watu vizuri bwana, hisia zangu mimi hizi nazipeleka kwa watu zinapokelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa muda mfupi tu, labda tunataka tufahamu machache tu, ama tunataka tufahamu kwamba kidogo tu, kidogo freestyle kidogo sana kwa muda kama sekunde 3 hivi nini, tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho unakifanya labda katika ngoma yako ambayo umekuja kuifanya video.
Okay.
Taka niwe star kama Dangote, utanipenda mi au unataka niwe kama Ali Kiba? Oh baby, kwenye toza vitambi na minwemo, kwenye pesa duniani na minwemo, ndo jisogeze nyumbani.
Sina mchongo mjini naranda tu, kwetu kibanda cha udongo, sio bati nyasi juu,
Ya vitu kama hivi.
Ah, ina noma sana bana. Shout sana mwanangu. Ina noma sana hivi bana, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ushaona bana, ni moja kati ya freestyle ambaye naweza nikasema hiyo ngoma yako inaitwaje hiyo?
Hayo ngoma inaitwa Kandege.
Kandege, ambaye ndio ameshafanywa video.
Ya. Ya, nishafanya video sasa hivi karibuni tu mambo yatakuwa fresh.
Director ni nani huyo?
Uncle C.
Okay, haina noma sana. Bana, sasa ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwamba wanafanya kitu kizuri sana kupitia mziki wa kizazi kipya alimaarufu kama Bongo Flava. Ushaona bana. Lakini tunataka tufahamu machache sasa kabla tujamaliza show. Ushaona bana, na nazungumzia labda una manager ambaye anaweza kukumanage, labda ambaye anakumanage manager ni na kunazungumzia na vitu kama zile labda.
Manager sina, na sasa hivi wenyewe wanasema ukitaka kufanya kitu kizuri, nikipata manager fresh itakuwa ni vizuri zaidi, lakini sina manager, lakini ninakuwa na hasira ya kupeleka kipaji changu kwa watu. Watu wajue mimi na kipaji ninafanya nini. Kwa hiyo siwezi kubweteka kwa sababu sina manager, nikaamua nikae tu labda nisubirie manager, ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Nikaishe mwenyewe afu mimi kama napata manager fresh na anajua kwamba dogo anajiweza.
Okay.
Natia pesa zangu hapa, tutafanya kitu kizuri.
Okay, labda kwa kuzungumza pia ni kwamba ni mtu ambaye unahitaji sasa kuwa na manager, si ndio hivyo?
Ya, ni mtu ambaye anahitaji sana kuwa na manager muda wowote na saa yoyote. Napenda sana kitu kama hicho kitokee siku moja, lakini nashindwa kubweteka kwa sababu huwezi ukapata manager kama ujiongezi. Yani mtu aoni saa mimi ni msanii ndio, yawezekana naimbia ndani, yawezekana naimbia, yani vitu vyangu ninavyoimba vinaenda kwa watu. Kwa hiyo vikishaenda kwa watu ndo unapata manager, unapata mtu akapenda kitu unachokifanya, vitu kama zile.
Okay, haina noma sana. Bana mtazamaji wa DSS TV, kama tulivyoweza kuzungumza ni kwamba tunamaliza show tukiwa na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa kizazi kipya alimaarufu kama Bongo Flava. Ushaona bana? Hapa nakuwa namzungumzia mtu mzima anaitwa Joz Rain, unaweza kumuita Panama Boy, umeona bana? Also from Mlimba, Morogoro, Tanzania. Ushaona bana? Lakini pia labda kwa haraka haraka sana una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao tuseme kwamba wakiweza kusikiliza ngoma za mtu mzima Joz Rain wanasema dai bana, ni moja kati ya wasanii ambao nawapenda sana. Bana, labda una kipi cha kuweza kuambia mashabiki wako right now?
Kitu ambacho cha kuambia mashabiki wangu, fans zote, yani ni kitu ambacho kusapotiana, tuseme support yao nahitaji sana, kwa sababu ni mtu ambao sasa hivi naanza na nimeshaingia miguu miwili kwenye mziki. Kwa hiyo niki support yao ndio itanifanya mimi niende nifanye kitu kizuri, nisivunjike moyo. Ni kitu kama hicho. Kwa hiyo nachotaka kuambia, tuendelee kuwa pamoja kama tunaachia kazi, tunasapotiana na vitu vingine kama hivyo.
Haina noma sana, lakini pia kwa wale wote ambao wanataka kumanage mtu mzima anaitwa Joz Rain, nafasi naweza nikasema kwamba ipo. Ushaona bana? Cha kufanya ni kwamba unapitia kupitia akaunti ya DSS TV, ushaona bana, na unazungumza chochote kile na vitu kama zile pale, ushaona bana. Lakini pia mtu mzima Joz Rain pia unaweza kumpata kwa mawasiliano, ushaona bana, labda kwa watu ambao wanataka kukupata, labda wanakupataje?
Process ipo labda ya kupatana kiivo na imani sio punde sana tutapeana hivi.
Labda Facebook
Ya. Facebook natumia kwa jina la Joz Rain, ya hivyo hivyo Joz Rain.
Joz Rain. Umeona bana? Ananoma sana hivi. Shout sana kwa mtu mzima anaitwa Sadiki Sanga, lakini pia shout sana kwa wale wote ambao right now pia tumeweza kusomana vizuri sana kupitia DSS TV, lakini shout sana kwa mtu mzima anaitwa Katibu, shout bana kupitia DSS TV. Umeona bana, mimi naitwa Mameni Boys the Synchronizer, unaweza kaniita Uncle C, na kuwa nafunga show kama hivyo. Cha kufanya ni kwamba endelea kutembelea kupitia DSS TV ambavyo tuna vitu vingi sana ambavyo tumeviweka pale na kuweza kufahamu zile updates zote ambazo zipo kupitia DSS TV. Mimi niseme sana, endelea kutazama DSS TV na vitu kama zile pale. Shout sana.
Tena mimi nakuomba.